Shoga yangu, unafeli wapi? Eh? Jitahidi kuwa msafi. Jitahidi kuandaa chakula cha mmeo kwa usafi wa hali ya juu. Eh? Ili pindi mmeo atakaporudi, muandalie chakula kwa ustadi zaidi. Mpokee alichokibeba, mkumbatie, mbebe mpaka kwenye meza ya chakula. Unajua kwa sababu gani? Wewe mdada unaposhindwa kumwendo mume wako ndani, unategemea nani atakusaidia? Ndio pale unapolia kila siku, mume wangu leo sijui kafanyeje, mume wangu kachelewa kurudi. Unajua ni kwa sababu gani? Jifunze kuwa msafi wa kila sehemu, iwe chini, iwe kwenye kwapa, iwe chini ya unyayo, iwe kwenye kidole. Usafi unaanzia kwenye vidole mpaka kwenye nywele. So mwanaume anarudi nyumbani anakuta mama chumba kieleweki, vululu vululu, chakula kina michumvi mpaka kinakuwa too much. Hivyo ushawahi kujua kama chumvi kizidi sana kwenye chakula kinatoa harufu? Nisikilize shoga yangu. Mma anapofika ndani, jitahidi kuvaa kangamoko. Akifika muulize, mume wangu, utakula ndo ule au ule ndo utakula? Mume wangu, ni chakula kipi nikuandalie? Mume wangu, tunaenda kulia bafuni au tunalia jikoni? Unajua raha yake inapokuja? Ni pale mwanamke unapojifanya upo ngangari kwa mmeo. Ni pale ndani unapoonekana mwanaume wako muogope. Mwanaume ndani ni wa kwako. Kwa nini umuogope mmeo akiwa ndani? Kwa nini umuonee aibu mume wako akiwa ndani? Akiwa ndani wewe yule ni mwanao, ni mtoto. Mbebe mpaka kwenye meza ya chakula. Mkalishe dada, chukua kijiko, anza kumlisha mmeo. Achia tabasamu kila muda wote. Haijalishi amekuuzi, haijalishi amechelewa kurudi nyumbani. Unajua ni kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu wanawake wengi tunaendekeza wivu kuliko kuwajali waume zetu. Tunaendekeza midomo kuliko kushughulika nao kitandani. Hapana, ashakuoa. Ina maana huyo ni mmeo. Ina maana wewe ni chaguo lake. Hata kama akiwa na wanawake 100 kule nje, hata kama wakiwa 1000, ila wewe mmoja ndo the best kwa mmeo. Mlishe mmeo, akishamaliza kula muulize, mume wangu, leo itakuwa sakafuni au unanifunga kamba nining'inie kama nguo? Unajua kwa sababu gani? Ukimuuliza hilo swali lazima atatabasamu kwanza. Badilisha namna ya kuishi na mmeo. Sio kila siku wewe unaishi tu. Usiishi kama hivyo unavyofikiria. Ishi ukimpenda mmeo, ishi ukimjali mmeo katika kila jambo. Ni mimi hapa kungwi wako. Unajua kwa nini? Usiniulize maswali mengi sana. Kwa sababu mimi napenda kukuelekeza wewe na mume wako. Sipendi nikisikia ukinipigia simu ukilalamika kuhusu mmeo. Na kitu kingine, dada. Mwanaume anaporudi, anapokuja kwenye suala la kitandani, basi jaribu kubadilisha style. Unajua style ya kuruka judo wewe? Ushawahi kuifanya? Au ndo unaisikia kwenye TV haikiimbwa? Sikiza nikwambie kitu. Style ya kuruka judo ina utamu wake dada. Style ya mbuzi kagoma kwenda ina utamu wake. Style ya kuchungulia hivi, ushawahi kuchungulia hivi uvunguni, alafu kiuno kikabaki kitandani? Ushawahi kumfanyia hiyo style mume wako wewe? Basi siku moja fanya, chungulia uvunguni alafu kiuno huku nyuma msusie dada. Alafu utajua ni kwa nini waga wanachipuka kwenda huko nje. Mchangamshie mboga, changanya, ongeza viungo. Mbuzi kakoma kwenda, kifo cha mende, mara mbuzi kakataa sijui nini, mara mbuzi kakata kamba. Unaelewa mbuzi kakata kamba, jinsi unavyomkimbiza yule mbuzi. Unamkimbiza mbuzi mpaka anachoka. Shoga yangu. Anza kumpetipeti mume wako, mwandae mwanaume wako kabla ya tendo. Mfanyie vitu ambavyo ukivifanya kule, hata kama akienda kuchiti, akienda kula naona bado sijafanyiwa kitu. Usiwe mzembe, usiishi kwa kumzoea mmeo. Mwanaume kila siku anataka kitu kipya. So kipya kwanza mwanamke mpya, anataka kipya kuhusu swala la tendo kitandani. Siku moja lala chini ya sakafu, alafu mwambie mume wangu, mimi leo nataka hii style. Alafu utaona mwanaume anakuambia nini au mwanaume anafanya nini. Dada, Utakuja kunishukuru baadaye. Kama sio leo basi kesho. Basi kumbuka, tunapomaliza kuandaa chakula, kumbuka kunawa mdomo, ili pindi utakapomsogelea mume wako naye ajisikie ni mmoja katika watu wenye wake wenye usafi. Wewe mwanaume anarudi nyumbani, ukimsogelea mdomo unanuka. Ukinyanyua mguu juu, chini kuna pwita. Ukinyanyua kwapa, kwapa halisomeki. Dada, hebu jitahidi kuwa msafi. Sio kwamba nakusema we mchafu. Ila nakukumbusha tu, kwa sababu ni wajibu wangu kukukumbusha wewe na ni wajibu wangu kukuelekeza mi dada yako. Unajua kwa nini? Mwanaume anaweza kawa hakupendi, ila ukimfanyia vitu ambavyo vinahitajika kufanyika katika mwanamke, basi utajikuta mwanaume wako anakupenda, mwanaume wako anawahi nyumbani, hata kama akikuchiti vipi, ila tu wewe utabaki kuwa mwanamke uliye bora kwake, na nafsi itamsuta kwa nini anachelewa kurudi nyumbani na kukutia wewe unyonge, au ni kwa nini anakukera. Kwa sababu unampa kile moyo unapenda, kwa sababu unamfanya afurahie siku yake, kwa sababu wewe ni wa pekee kwake. Nisikilize, nisikuchoshe sana. Huu pia ni muda tosha wa kumwandalia mmeo kitanda kilichotandikwa kwa ustadi, kumwandalia chakula kilicho kitamu na kumwandalia chakula cha pili ambacho chakula cha mwisho duniani kwa kila mwanaume lijali. Unajua ni chakula gani? Basi usijali, tukutane siku nyingine.